Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada CarryMastory pamoja na Harmonize. CarryMastory naona siku kadi siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilisha mapenzi aliyokuwa nayo kwa Konde Boy, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma ambapo Mwijaku aliweza kujikataa rasmi akaacha kumshabikia Harmonize. H Baba pia akajikataa na wengine wote waliokuwa kwa Harmonize wakajikataa. CarryMastory alibaki peke yake, akasema kwamba mimi nitamshabikia Harmonize kwa sababu ndo msanii ambaye nampenda. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, CarryMastory unaanza kumuona kabisa anaanza kupunguza ule upendo aliokuwa nao kwa Harmonize. Asivyo ameanza tena kumpondea, anaanza kumpondea kama alivyokuwa anampondea Diamond Platnumz. Na siku hizi CarryMastory kumpondea au kumwongelea vibaya Diamond sioni kama zamani, kwa sababu zamani ilikuwa ni too much kwa kweli. Kwa wale watu ambao walikuwa wanafuatilia taarifa zetu za 2gether Online, basi watakuwa wanapata ukweli kwamba CarryMastory mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampondea sana Diamond, lakini siku hizi inapita hadi siku tatu, siku nne, wiki nzima hajamuongelea Diamond kibaya kwa chochote, basi ujue upendo umeanza kuhama. Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye anapata kashfa kutoka kwa CarryMastory. Na kwa mfano kama siku ya juzi alipoandika taarifa ndefu kuelezea kwamba amezulumiwa pesa na Diamond miaka 7 hapati chochote, lakini huyo CarryMastory akaja akisema kwamba muda wote huo ulikuwa wapi mzee baba? Acha kutudanganya, usifanye sisi ni watoto wadogo. Muda wote ulikuwa wapi? Kwa nini kwa kusema issue kama hii mpaka imefikia leo ndio unakuja kuongea? Je, hayo maisha yote ambayo ulikuwa una enjoy bata, unakula bata, pesa ulikuwa unatoa wapi? Kwa sababu hata show ulikuwa ufanyi mara kwa mara, je, hiyo pesa ulikuwa unatoa wapi? Wanamwambia Harmonize, acha uongo bana, au usitudanganye sisi, usitufanye sisi ni watoto wadogo, tunajua mchezo yako. Umeona vitu kama hivyo. Sasa leo tena CarryMastory amekuja kwenye swala la Harmonize kuwa anachora tattoo ya mwanamke ambaye anakuwa naye kwa wakati fulani, lakini baada ya kuachana anafuta tattoo yake. Kwa inaonekana vile anajichafua mwili wake. Leo unamchora Kajala, mnafuta tattoo, tena unamchora Kajala, tena unafuta tattoo. Hicho kitu kwa CarryMastory kinakuwa kama vile ni chukizo. Kinakuwa kama vile ni chukizo. Kwa sababu kwa nini usiamue kitu kimoja? Kama unakuwa kwenye mahusiano, haina haja kumchora mwanamke. Nyie msimependana, pendaneni hivyo hivyo. Mbona wengine wanaishi huko mtaani hivyo hivyo, tuna wanawake zao, wana wapenzi wao, lakini hakuna ambaye ashawahi kuamua na kusema sasa kwa sababu nampenda, ili endelee kuaminisha mama nampenda zaidi, acha nimchore tattoo. Harmonize yeye anaamini kwamba akimchora tattoo mwanamke ambaye yupo naye kwenye mahusiano, basi ni kuendelea kumdhihirishia kwamba mimi nakupenda zaidi na zaidi. Ndio maana nakutana anachora tattoo leo amechora hii, kisha anachora ile. Kajala amekuwa naye mara mbili, na kila akiwa naye lazima achore tattoo. Na hii tattoo ambayo alikuwa amechora mwisho ilikuwa inaonyesha tattoo ya sura ya Paula na sura ya mama mtu ambaye ni Kajala mwenyewe. Sasa baada ya kuwa wameachana, sasa hivi ile sehemu imekolezwa wino, imekolezwa, imekuwa na rangi nyeusi. Badala ya kwenda kufuta ili abaki fresh tu, lakini ameamua kuipiga rangi nyeusi ili isionekane kabisa. CarryMastory yeye hapa amekuja akajaribu kumwambia kidogo. Sasa kwamba mwili wa Harmonize, baada ya kuposti hiyo picha akasema kwamba mwili wa Harmonize unapata mateso jamani. Yaani ni kama vile kaandika akasema kama kukorokochoa sura ya kaamua kukorokochoa sura ya Paula na Kajala. Da, kwa nini alichora jamani? Mahangaiko yote haya nini? Huyu baba anapenda sana kujizalilisha jamani, ni shida kwa kweli. Kwamba mwili wa Harmonize unapata shida, unapata mateso sana. Sasa ameamua rasmi kukorokochoa sura ya Paula na Kajala. Lakini sasa kwa nini aliamua kuchora? Huyu baba anahangaika sana. Yaani huyu baba anahangaika mno. Leo anafanya hiki, kesho anabadilisha. Yaani ni mateso juu ya mateso. Huu mwili wake unajuta kuwa mwili wa Harmonize. Mwili wa Harmonize unajuta kuwa mwili kwenda kwa Harmonize, kwa sababu kila kukicha unapata shida zingine mpya. Mwanzoni alimchola shingoni akachola K, lakini baadaye akaibadilisha. Lakini asiwe tena amechora sura yake, wameachana, ameamua tena kufutilia mbali. Ikitokea Kajala akamwomba msamaha wakarudiana tena, atachora hata kwenye shavu. Makisha chola kwenye shavu, manake wakiachana tena anafuta. Sasa utakuwa unaumia. Kwa nini usisikilizie tu bana, mimi nakupenda hivyo hivyo, haina haja kwanza kukuchola kukuaminisha kwamba nakupenda. Unachola tu afu na au unachola sehemu ambayo si ya wazi hata watu wasione basi.
Chola hata kwenye si wapi, kuna sehemu ya wazi, kwa sababu Harmonize anapenda sana kujiachia, kuvuavua nguo hivyo anapenda sana, tofauti na mtu kama Rayvanny hajawahi kuonekana amevuavua nguo zake. Sasa mpaka watu wanasema kwamba Rayvanny anaogopaga nini, mbona hapendi kuvua mashati? Huenda anapenda, huenda anaogopa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wasema huyo anajicholeaga tu kwa mihemko, hajui maana ya tatuu. Ngoja apate kansa ili baadaye apate madhara makubwa. Yeye hajui madhara ya tatuu yatakuja yamtokee puani. Anachola chola tu kila akiamua tu yeye ni chole tatuu anachola. Hajui kama kansa inaweza katokea. Wasema wakirudiana tena anachora tena tatuu nyingine. Kazi tunayo kwa kweli, mashabiki wa Konde Boy tunateseka. Yaani anatupeleka vile ambavyo anataka yeye. Leo amefuta, kesho wakirudiana anachora tena. Ndo alivyo akili zake zitakavyomtuma, anafanya vyovyote. Yeye huwa ashindwi. Kwamba leo amefuta, lakini wakisharudiana atarudisha tena hiyo tattoo na atachora tena upya. Wasema goti sasa jamani, watu wa design hii mtafika mbinguni mmechoka mno. Hapo ni mguu tu unaoshughulisha hivyo, bado moyo, bado kichwa, akili. Da, huyu mzee baba anateseka kwa kweli. Yaani hapo anahangaika kila kukicha. Anataka kumfurahisha mwanamke ambaye hata hana upendo kwake, hana kabisa mahaba naye. Yeye anafanya ili kuweza kumfurahisha. Tambua mzee baba, unajiumiza wewe mwenyewe, unajihangaisha. Bora uachane na hizi mambo. Kama umempenda mtu mpende tu hivyo hivyo, sio lazima umchore tattoo. Kwani ambao hawachori tattoo sio hawajui kupenda? Wewe unataka kuaminisha kwamba unajua kupenda kuliko wengine. Acha hizo mzee wa kazi. Mashabiki ambao wana upendo wa kweli wanamwambia sio lazima umchore tattoo mwanamke ndio muaminishe kwamba unampenda. Unaweza ukakaa hivyo hivyo ukaacha kuchora tattoo, lakini bado ukaonyesha una upendo wa dhati kwa mwanamke wako. Kwa hiyo acha kujihangaisha mzee baba, mzee kazi, acha kujihangaisha, unakosea sana. Unasema kwamba sasa atafute mwingine achole pia, mwili utajaa mitatuu na baadaye ataugua kansa. Yeye ajui chochote, maskini wa Mungu. Ukosefu wa elimu ndio unamsababisha ashindwe kuwa mtulivu na akafanya vitu ambavyo ni vizuri kwenye mwili wake. Wasema nimelipenda goti lake jamani, goti gumu kama nini. Inaonekana mzee wa kazi kazi huyu mzee baba. Inaonekana yeye ni mtu wa kazi kazi, huyu Harmonize, mzee wa kazi, mzee wa kazi, mzee wa mishemishe. Anasema bana, mwacheni ni maisha yake, akiugua kansa atajua yeye mwenyewe, sisi hatuhusu jamani, sisi hayatuhusu kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata zote ambazo tunapata nazo daily.